Topic namba 21, marekebisho ya pande mbili za mawazo ambayo hayakueleweka. Nimesoma maoni kutoka kwa pioneers wa mtandao wa Pi na asilimia 90 ya mitazamo yao ni chanya sana. Naona kwamba mpo smart na mnaelewa maoni yangu vizuri. Hata hivyo, nimeona kwamba baadhi ya pioneers wana mitazamo finyu ya kifikra. Hebu niwasaidie kutatua hili. Nilisoma moja ya maoni ambapo pioneer mmoja alisema kwamba baada ya Open Mainnet bei itapanda kwa kiwango kikubwa. Hii itawatia moyo wengi wenye Pi 20,000 kuwekeza katika mashirika, mali isiyohamishika na hali kadhalika. Hii inaweza kusababisha vita na matatizo ya usalama wa kijamii, na mtandao wa Pi utaonekana kama uhalifu dhidi ya ubinadamu. Anataka Dr. Nicolas Kokkalis atoe suluhisho kwa shaka hii. Jibu langu: baada ya uzinduzi wa Open Mainnet, bei ya GCV itabaki kuwa imara na haitapanda kwa kiwango kikubwa. Hii ni kwa sababu Pi itakuwa sarafu inayokusudia kuwa imara na kutumika kwa upana. Ndiyo maana tunapendekeza kuweka bei ya dola 314,159 ambayo itabaki kuwa imara kwa miongo kadhaa kwa muda mrefu. Naamini kwamba waanzilishi wengi wako katika tabaka la chini la jamii na hawana uwezo wa kusimamia makampuni makubwa au kuwekeza katika mali isiyohamishika. Baadhi ya pioneers walisema kwamba GCV haiwezekani kwa sababu pioneers wengi wanaweza kununua miji au hata nchi. Kwa maoni yangu, mtazamo huu unawakilisha fikra za umaskini. Ingawa kuna watu wengi matajiri duniani, ni nadra sana kuona mtu akinunua mji au nchi. Zaidi ya hayo, hata kama mtu angeweza kuwa na uwezo wa kifedha wa kufanya hivyo, ni kawaida kuwa mji au nchi haiwezi kununuliwa. Zaidi ya hayo, ingawa ni kweli kwamba unaweza kununua hisa katika shirika, kuna kanuni zinazohusu kiwango cha hisa unachoweza kumiliki. Kuhusu mali isiyohamishika, je, unahitaji kununua kiwanja kimoja wakati unaweza kuwa na nyumba moja au mbili tu za kuishi? Je, ni muhimu kuwekeza kiasi kikubwa katika mali isiyohamishika ambayo inaweza kuleta kodi ya mali na gharama za usimamizi ikiwa hutaki kuishi au kukodisha? Bila shaka, kama una uwezo na hamu ya biashara ya upangishaji, unaweza kununua nyingi. Hii inaweza kusaidia tasnia ya mali isiyohamishika ikiwa imekwama na hawawezi kuuza. Na huu ni mfano jinsi Pi inaweza kusaidia uchumi. Au labda bora, unaweza kutoa Pi zako kwa hisani ili kupumzika na kuruhusu wengine kushughulikia. Utajiri ni kama upanga wenye pande mbili, ukiwa na faida na hasara. Unaweza kuua watu, lakini pia unaweza kutoa kinga. Tofauti kuu inategemea nia ya mtu anayemiliki. Kwa hiyo, kwa nini baadhi ya watu wanaamini kwamba utajiri huleta vita na matatizo ya usalama wa kijamii? Kwa maoni yangu, ikiwa tutakuwa na moyo mkubwa na hekima yetu, utajiri unaweza kusaidia jamii yetu kubaki kuwa imara na kuendelea vizuri, na hata kusaidia kutatua masuala mengi. Jinsi Pi inaweza kusaidia uchumi na jamii? Unaweza kutumia Pi kuwekeza katika miradi mizuri kwa watu na jamii, lakini si kwa faida, au unaweza kuwekeza katika elimu au kutoa kama hisani. Hivyo unaweza kusaidia watu wa mji wako na serikali ya nchi yako. Pi za ziada ambazo hutumii zinaweza kufungwa kwa mamia ya miaka. Baadhi ya waanzilishi wanauliza jinsi ya kuuza Pi na nani atatupa fiat tunapouza Pi wakati wa Open Mainnet, kwani bei ya GCV iko juu sana. Jibu langu, hii ni point muhimu sana. Ikiwa una Pi, unaweza kununua kitu chochote kwa Pi, kwa hiyo kwa nini unahitaji kubadilisha kuwa fiat ambayo mara nyingi inapunguza thamani? Inawezekana kwamba watu wengi watataka kununua Pi kwa fiat yao kutokana na mfumuko wa bei wa fiat. Baada ya Open Mainnet, kunaweza kuwa na mahitaji makubwa ya Pi na waanzilishi wengi wanaweza bado kutaka kuuza. Hii inaweza kutokea katika hatua ya mwanzo ya Open Mainnet, wakati mfumo wa ekolojia huenda haujakidhi kila kitu wanachohitaji pioneers, hivyo kunaweza kuwa na mahitaji ya kuuza Pi ili kupata fiat. Hata hivyo, baada ya kampuni zaidi kujiunga na mfumo wa ekolojia, mahitaji ya kubadilisha Pi kuwa fiat yanaweza kupungua. Nani watanunua Pi yetu? Baada ya Open Mainnet yenye bei thabiti ya GCV, kampuni nyingi, mashirika au serikali zitahitaji teknolojia ya juu zaidi ya umma ya PiNetwork na teknolojia ya Web3. Watahitaji kununua Pi kutoka kwetu ili kuahidi kutumia blockchain yetu. Kwa kuwa bei ya Pi ni thabiti na tuna mfumo wa ekolojia thabiti. Bila shaka watataka kujiunga kwa sababu hakuna hatari. Kama nilivyosema awali, watu hawawezi kuona GCV ya dola 314,159 kuwa ghali kwa sababu ni sarafu, si mali. Ikiwa unamiliki mali au bidhaa, utazitumia au ukiziuza, bei ya mauzo itashuka kwa kiasi kikubwa. Ndiyo maana unaweza kusema kuwa ni ghali. Lakini Pi tayari ni sarafu.
Wanapokuwa wanatumia dola 314,159 kununua Pi moja. Wanaweza kutumia Pi moja kulipa ada au bidhaa zenye thamani ya GCV. Hii inamaanisha kuwa nguvu ya kununua itakuwa ni dola 314,159. Tunapaswa kusema kwamba GCV ni yenye nguvu sana badala ya kuwa ghali. Ikiwa bei ingekuwa dola 314, wangehitaji kununua Pi 100 kupata thamani sawa ya ada na bidhaa. Hivyo basi, bado watahitaji kulipa dola 314,159 kwa fedha za kawaida kupata kiwango sawa cha huduma au bidhaa. Kwa kweli, ni rahisi kuelewa, lakini ninaona kwamba pioneers wengi hawawezi kuelewa. Najua kwamba pioneers wengi hawana elimu ya kiuchumi wala ya kifedha. Lakini natumai kwamba ikiwa huwezi kuelewa, unaweza kuwa mpole na kuchukua muda kujifunza. Kumbuka, maarifa ni nguvu. Natumai wale ambao bado hawaelewi wanaweza kujifunza zaidi na kupata maarifa zaidi ili wawe na nguvu zaidi. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comment na share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Hude. Tukutane katika kipindi kinachofuata.